Majina yangu naitwa afisa muhifadhi daraja la kwanza Themistocles Martin Bita, nasimamia idara ya utalii katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Lakini kama nilivyosema awali, katika muadhara huu namwakilisha mkuu wa hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo ambaye kwa sasa hayuko hapa, yuko kwenye majukumu mengine. Kupitia hadhira hii nitaongelea, mjadala wangu utajikita kwenye mambo matatu. Nitazungumzia kuhusu hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo, shughuli za utalii zilizoko hifadhini na umuhimu wake kwa ujumla, lakini pia nitazungumzia tamasha la utalii Chato ambalo tunategemea litaanza tarehe 26 mwezi huu wa 11 mwaka huu mpaka tarehe 3 Disemba mwaka huu. Lakini swala lingine ambalo nitazungumzia itakuwa ni kuhusiana na muunganiko wa tamasha la utalii Chato na safari za kuelekea hifadhini katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Hifadhi ya Rubondo ilianzishwa tarehe 18 Januari mwaka 1977. Kwa hiyo unaweza kuona mpaka hivi tunavyoongea ina zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo namna ya kufika katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo kuna namna tatu. Namna ya kwanza unatokea maeneo ya Chato au Muleba, maeneo ya kule jirani na Bukoba, unapitia geti la Muganza, alafu baadaye unateremka mpaka Kasenda Mwaroni. Hapo ndo unaweza kukuta boti au kivuko kwa ajili ya kuelekea hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Lakini namna ya pili ni kutokea Geita mjini mwendo wa kilomita 64 mpaka kijiji kinachoitwa Nkome. Pale unapanda boti unaelekea hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Na namna ya tatu ni kutumia uwanja wa ndege. Pale makao makuu ya hifadhi yetu panaitwa Kagee. Kuna uwanja wa ndege ambao unaruhusu kutua ndege mpaka ya watu 12. Kwa hiyo hizo ndo namna tatu za kuingia katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Lakini nizungumze kidogo kuhusiana na shughuli za utalii zinazofanyika Rubondo. Rubondo kuna shughuli za utalii kubwa tano, na nikiongelea shughuli za utalii nitakuwa nimekava pengine na kwenye vivutio. Tuna shughuli ya kwanza ya utalii, kama unavyojua Rubondo ni kisiwa. Shughuli ya kwanza ya utalii inayofanyika kule ni utalii wa ziwani. Kwa lugha ya kigeni wanaita lake excursion. Huu ni utalii ambao unapanda boti unakwenda kuangalia vivutio ukiwa unalelea kwenye ziwa Victoria ambalo ni la pili kwa ukubwa duniani. Kwa hiyo unakuwa na muda usiozidi masaa 4 unaangalia vivutio ukiwa ndani ya boti. Hapo utaona ndege wa aina mbalimbali, utaona mamba, utaona viboko, na wakati mwingine wageni wengine wamekuwa wakibahatika kuona tembo wakiogelea ziwani. Kwa hiyo inapendeza sana. Lakini utalii wa namna nyingine ambao haupatikani sehemu zingine nyingi ni utalii wa uvuvi wa kitalii. Hii sasa ni mtu anapata nafasi ya kuvua samaki akiwa ndani ya hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Kwa hiyo kwa lugha ya kigeni hiyo tunaita sport fishing. Ni utalii ambao walio wengi kimsingi tangu unakuta mtu amezaliwa hajawahi kuona samaki anavuliwaje, lakini aina hiyo ya zao la utalii kule Rubondo ipo. Aina ya tatu ni utalii wa sokwe. Ndani ya hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo kuna sokwe wasiopungua 60. Kwa hiyo mwanzoni tulianza kwa kuwazoesha, maana sokwe ni wanyamapori kama walivyo wanyamapori wengine, lakini ili waweze kutumika kiutalii lazima wazoeshe kukutana na binadamu. Kwa hiyo tumeshafanya hiyo program, sasa hivi iko zaidi ya miaka 4 na wameshazoea. Kwa hiyo wageni wamekuwa wakienda kuwaona, na tunashukuru kwamba kwa sababu wameshazoea, karibu kila kundi likienda huwa wanaweza kuwaona vizuri na kuchukua picha nzuri. Kwa hiyo niwakaribishe katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Kama mtu anataka kuona sokwe mtu, basi Rubondo ni mahali ambapo anaweza akaenda kirahisi. Na sisi tunasema sehemu zingine pengine ukitaka kuona wanyama kama hao utalazimika kukodisha ndege au utumie usafiri wa kukodi, lakini kwa Rubondo unaweza kutoka hapa Mwanza ukaenda mpaka Geita, Katoro, Chato, Muganza kwa gari ya abiria tu. Lakini ukitoka Muganza unaweza ukaenda hata na pikipiki au bajaji ukafika Kasenda Mwaroni ambapo utapanda boti kuelekea Rubondo. Kwa hiyo ni rahisi kufika. Lakini aina ya tatu ya shughuli ya utalii pale Rubondo, tunafanya utalii wa kutembea kwa miguu. Wenyewe wenzetu kwa lugha ya kigeni wanasema you get close to the nature wakati unafanya walking safari. Kwa hiyo ukiacha shughuli zingine ambazo unakuwa huko kwenye gari au kwenye boti, lakini kwa walking safari ni pale ambapo unakuwa uko karibu sana na ile asili, unakuwa na askari wa kukusindikiza kwa ajili ya kutafsiri vivutio unavyopishana navyo hapo njiani, lakini pia kulinda usalama wako kama mgeni. Na shughuli nyingine ni utalii wa game drive. Huu ni utalii wa kuangalia vivutio ukiwa ndani ya gari. Maana yake utapata nafasi ya kuangalia wanyama wakubwa kama tembo na twiga. Watu wanaweza kushangaa kwamba Rubondo ni kisiwa, unafanyaje utalii wa gari? Lakini kama nilivyotangulia kusema, hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo ni kisiwa, lakini ina kilomita za mraba za kutosha mtu kutembea na gari. Ina kilomita za mraba 456.8. Kwa hiyo unaweza ukaona ukitaka kufanya mizunguko ukiwa na gari yako unaweza ukafanya. Lakini pia unafikaje na gari hiyo? Sasa ni wape taarifa kwamba tuna kivuko ambacho kina uwezo wa kubeba watu 50 na magari manne yasiyozidi tani 2. Kwa hiyo ukiwa na gari yako kama ya kifamilia unaweza kuitembelea hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo ukaingia kabisa na gari yako. Lakini kwa yale magari ya abiria, kivuko chetu kinaweza kubeba magari ambayo hayazidi tani 3, kwa maana ya hizi Coaster na Tata. Maana kule kwenye kivuko inaingia moja. Kwa hiyo msije mkasema tuko wengi tutaingiaje Rubondo. Kwa idadi ya watu 50 mpaka 60 mnakuja na gari yenu, mnaweza kuitembelea hifadhi. Kwa sasa maeneo ya malazi tunaweza kulaza wageni wasiozidi 20 kwa majengo yanayomilikiwa na TANAPA, lakini kwa majengo ambayo yanamilikiwa na mwekezaji ni yeye naye ana vitanda 20, kwa hiyo jumla 40. Lakini tunashukuru tu kwamba serikali sasa hivi imeshatupa miradi mingine ya kujenga mabanda matatu na yako kwenye hatua za mwisho. Tunatarajia kwamba yakikamilika tutaweza kuongeza vitanda 12. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba anayetaka kulala hifadhini anaweza kupata eneo la kulala, lakini anayetaka kufanya utalii wa kuingia na kutoka na yeye anaweza akapata hiyo nafasi. Niongelee pia kuhusiana na tamasha la utalii Chato. Kama nilivyotangulia kusema, lile tamasha linatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 26 mwezi huu wa 11 mwaka huu 2023 mpaka tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023. Katika tamasha hilo kutakuwa na shughuli mbalimbali. Kwa mfano, niwapitishe kidogo kwenye mambo yatakayofanyika kwenye tamasha husika. Tarehe 26 mwezi wa 11 tutakuwa na ufunguzi wa tamasha lenyewe, lakini baada ya mgeni rasmi ambaye tunatarajia atakuwa amemaliza kufungua tamasha, basi tutaanza na mbio za baiskeli. Mbio zenyewe zitakuwa zinaanzia pale Chato kwenda mpaka eneo linaitwa Katete na kurudi. Ukienda kutoka Chato mpaka Katete na kurudi ni kilomita 80. Kwa hiyo kutakuwa na mbio za baiskeli za kilomita 80. Lakini tarehe 27 kutakuwa na semina za biashara na uwekezaji, na tarehe 28 kutakuwa na mashindano ya mitumbwi. Hii ni kupiga kasia kwenye mtumbwi, wanakaa watu watatu ambapo wanapiga kasia kwa kilomita takribani 8 kutoka hifadhi ya Rubondo mpaka eneo linaitwa Mwerani. Lakini pia tunatarajia kwenye tamasha hilo la utalii Chato kutakuwa na mechi ya Simba na Yanga. Hii sio ya Simba na Yanga wenyewe, lakini watakuwa ni mashabiki wa Simba na Yanga ambao watafanya mechi pale pale Chato siku hiyo ya tarehe 29. Lakini tarehe 30 tutakuwa na shughuli zingine kama kliniki ya biashara, na tunatarajia tarehe 1 mwezi wa 12 kutakuwa na pambano la ngumi. Hapa tumempata Mandonga mtu kazi. Tunatarajia ndani ya siku chache zijazo promota wa ngumi atatuambia ataenda kupigana na nani. Lakini tarehe 2 mwezi wa 12 tutakuwa na marathon.
Kwa hiyo kwenye tamasha la utalii Chato kuna marathon pia, itakuwa ni kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21 watu watakimbia pale Chato, na tunatarajia tukimaliza marathon hiyo tarehe 2 kutakuwa na mkesha, tunaita sisi mkesha wa nyama choma. Kama nilivyotangulia kusema kuna kivuko cha watu 50 mpaka 60. Kwa hiyo maana yake huu mkesha utakuwa unafanyika ndani ya kivuko, maana yake ni sherehe fulani ambayo tutafanya tukiwa tunaelea.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.